إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله سبحانه وتعالى: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. وفي الحديث قال الله سبحانه وتعالى: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. ثم قال: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. رواه الإمام مسلم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akieleza fadhila zake kubwa, akieleza hazina zake zilivyojaa, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun anna, hana haja na sisi, bali sisi ndio tunaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: ya ayuha nnas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi nyote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi aliyetosheleka tena mwingi wa kuhimidiwa subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni ibada, basi wapo katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihuna al-layla wan-nahar la yafturun, wanaomsabbih Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana hawachoki. Lakini kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwetu sisi tumuombe ili atupe subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a, enyi waja wangu, nyinyi ni wakosi usiku na mchana, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni yaghfir lakum, niombeni istighfar, niombeni maghfira, na mimi nitawasamehe. Ibadallah, kuna nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala Ni zaidi kukubali dua ya Muislamu, na miongoni mwa nyakati hizi ni wakati wa usiku wa mwisho kabla ya wakati wa kuingia alfajiri. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waja wake wema katika sifa alizowasifu nazo, walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kuomba maghfira katika wakati wa kabla ya alfajiri. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Pamoja na kuwa katika usiku wao walitenga nyakati za kufanya ibada watu wema, inapokaribia kupambauka kwa alfajiri, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa bil ashari hum yastaghfirun. Fa subhanallah, waja ambao usiku wao wameupitisha katika ibada, kisha kabla ya kuingiliwa na alfajiri waomba maghfira, ni kana kwamba wamekesha katika maasi, lakini la wallah, walikuwa wakifanya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wa bil ashari hum yastaghfirun. Na inapokaribia kabla ya kuingia alfajiri ni wenye kuomba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا في كل ليلة، أو ينزل ربنا كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، tizama ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yanzilu rabbuna kulla lailatin ila as-samai ad-dunya, Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya kwanza kila usiku, kama yaliqu bijalalihi, kama ilivyolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi thuluthil layl, katika mwisho thuluthi ya mwisho ya usiku, fi thuluthil layl al-akhir, katika thuluthi ya mwisho ya usiku Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya kwanza. Yaqul, kisha awaambia waja wake, man yad'uni fastajiba lah, ni nani anayeniomba ili nimuitikie na kumjibu maombi yake. Man yasaluni fa'utiyahu, ni nani anayetaka chochote anachoniomba na mimi nitampa. Man yastaghfiruni fa'aghfira lah, ni nani anayetaka maghfira kutoka kwangu na mimi nitamsamehe. Innahu arhamur rahimin subhanahu wa ta'ala, ni Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma, al-karim subhanahu wa ta'ala, al-ghani al-hamid. يقول لعباده: من يدعوني فاستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، ni wakati mtukufu ambao walijua utukufu wake watu wema, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu katika kitabu chake, wabil ashari hum yastaghfirun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، ni nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala zaidi hukubali dua ya mja wake, kama tulivyotaja thuluthi ya mwisho ya usiku, wakati wengi katika watu leo huwa wamelala. Allah subhanahu wa ta'ala anadi kwa waja wake, man yad'uni fastajib lah, man yas'aluni fa'utiyahu, man yastaghfiruni faghfir lah. Ibadallah, pia katika nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hutaqabbal dua ya Muislamu ni katika siku tukufu ya Jumua, ambayo leo tuko katika siku ya Ijumaa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia siku ya Ijumaa asema, fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu Allah iyyah wa ashara biyadihi yuqalliluha, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuhusu hii siku ya Ijumaa, kuna wakati nazama katika siku hii hakuna yeyote katika Muislamu akaafikiana na wakati huo akiwa amesimama yuwafanya ibada yuwasali, isipokuwa atakapomuomba chochote Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huo, Allah atampa kile anachomuomba. Kisha akaishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha udogo na uchache kuwa chochote utakachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni kikubwa katika macho yako, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, masahaba walikuwa na pupa ya kutafuta ule wakati ambao katika siku ya Ijumaa Allah subhanahu wa ta'ala hutakabal dua ya Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza wakati huo. An Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال قال لي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ساعة الجمعة؟ Kijana wa sahaba Abu Musa al-Ash'ari asema aliniuliza Ibn Umar radhiyallahu anhuma, je, umemsikia baba yako akihadithia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ule wakati ambao katika siku ya Ijumaa Muislamu akiomba dua yake ukubaliwa? Qala na'am, sami'tu abi yaqul sami'tu Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqda as-salah, rawahu al-imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiueleza huu wakati asema ni ule wakati atakapokaa imam, bimaana khatibu akiingia ndani ya msikiti Ijumaa, anapokaa adhana yaadhiniwa, tayari umeingia wakati wa kukubaliwa dua ya Muislamu, chochote anachokiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka itakapomalizika swala. Kwa ni juu ya Muislamu afanye bidii ule wakati awe atataharra na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kile anachokitaka. Ibadallah, leo kuna baadhi ya Waislamu hata siku ya Ijumaa pia hana wakati wa kwenda kusikiliza khutba ya Jumua, bali atasubiri mpaka swala ikimiwe ndio aingie msikitini. Hadha mahrum, akosa ajiri nyingi na fadhila nyingi Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka. Kwa hivyo anapokaa imam Mpaka itakapomalizika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni katika wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala hairejeshi dua. Na katika riwaya nyingine ya sahaba Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu عند الإمام أحمد وغيره، Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innaha akhiru saa, ni wakati na zama za mwisho kabisa katika siku ya Ijumaa, bimaana kabla ya kutua kwa jua, wakati wowote ule, ikiwa ni wakati imamu anapokaa mpaka swala kuisha, ikiwa ni baada ya salatu al-asri, atakikana Muislamu katika siku ya Ijumaa akithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni siku aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa dua yakubaliwa. Ibadallah, kuna nyakati nyingi amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Allah subhanahu wa ta'ala zaidi hukubali dua ya Muislamu, na Allah akitupa umri tutazieleza nyakati nyingine biidhnillahi ta'ala ambazo Muislamu atakikana atafute zaidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا.